Haiwezi kaa hivyo. Haiwezi enda hivyo. Lazima ujue kubeba anga. Lazima ujue kubeba anga. Usiamke useme Roho Mungu amesema na hajasema. So lazima ujue. Kama sasa nakwambia hivi, acha nikwambie kitu yenye hujui yenye kinataka kufanyika. Kuna vita. Hata niko hapa kwa madhabahu ninaihisi vita. Kuna vita inakuja. Utaisikia. Iko. Nahisi vita kali. Na haitoki mbali, ndio kwa watu wa hapa hapa ndani. Kuna watu mtageukiwa. Na hiyo ndio wakati yako sasa kutaka kuinuka, usirudi chini. Nafikiri unanisikia vile nasema. Kuna watu mtainukiwa, mtaambiwa maneno, na kuna watu kadhaa ambao wanaenda kutoka kanisani, wengine ni viongozi wataenda. Waenda kutoka. Na wanatoka na vita. Hawatoki wakiwa sawa, wanatoka na vita. Wengine watasema wataamua kukaa kwa nyumba. Nimesikia tu nikae kwa nyumba kwanza. Vita. Naihisi. Nikiwa hapa nimesema ninahisi hiyo vita. Iko. Na wengine mko hapa mtainukiwa. So be ready. Be ready for that. Be ready for that, kwa sababu watainuka wataongea, lakini isikupe shida, hata isikupe headache. Kwa sababu itaenda hivi alafu tena kataisha. Sema amen. Ya, inakujaga hivyo. So nimeisikia kwa anga iko tu kwa anga inafanya hivi. Iko inafanya hivi. Kwa sababu nasikia, ninaona kwa spirit watu wanapatiwa ripoti visivyo. Mtu ametoka, ameamka, amepeleka ripoti. Ripoti amepeleka ripoti tofauti sana. Sio vile inafaa. Amepeleka ripoti tofauti. Na amepelekea wale watu na watu wameichukua, wameibeba ripoti hiyo. So kunaweza amka kavita tu chini chini tu ka but kataisha. Na mjua mimi kuna kitu moja Mungu anatumianga kujua ama kufanya. Mimi ni mchungaji ambaye sitafutagi mtu. Mtu akitoka hivi utarudi wewe mwenyewe, utataka kurudi ama ukae. Asiwezi kupiga simu. Hiyo roho kitu Mungu alikataza kitambo sana. Nikupigie simu sasa ulienda wapi, unafaa urudi kanisani. Ni mimi sikwambiangi. Na achananga na wewe, wewe uende pale unaenda huko ung'ang'ane. Basi wakati ukifika kama utasikia kurudi, utarudi tu bila kuambiwa tena rudi. Kwa sababu tunajua, we know. Kikikuwa hivyo tunajuaga nini ambayo inafanyika. So ile kitu iko ni kwamba hata ukiona vitu kama hizo zinakuja, lazima ulani kujua. Kama mimi nishaiona, nishajua something is happening kwa anga si nzuri. Nishaelewa kile kinafanyika ni nini. But God is on our side. Lazima uamini. Sema amen. Kila najua kwamba madhabahu hii imeokoa watu wengi sana. Madhabahu hii imeinua watu wengi zaidi. Madhabahu hii imeponya watu wengi zaidi. Madhabahu hii imefungulia watu vitu vingi zaidi. Madhabahu hii imepatia watu ndoa, imepatia watu pesa, imepatia watu kazi, imepatia watu maisha mazuri. Madhabahu hii imepea watu vitu vya juu zaidi. So lazima na wewe ujue kwamba hata ukisikia imetokea vita inakaaje, usione shetani, ona Mungu ndani ya hiyo vita. Because kama utaona Mungu, uone kwamba Mungu anakuja kunisaidia, hii itasemwa, iongelewe vile itaongea. Usiogope chochote na usistuke na watu. Usiwahi stuka. You be with God. Mimi madhabahu nikifungua, I knew God. Nilijua ni Mungu amenituma nikuje nisimame Kitengela. Na nikaiinua vile nimeinua. Nikainua hivyo. Nikainua hivyo na Mungu akasaidia. Ndio hiyo inaendelea. So me, I'm expecting God to do mambo makubwa sana. Naamini Mungu aenda kufanya mambo makubwa zaidi ambaye hata wewe ukikaa hivi utashangaa. Bwana asifiwe. Ukikaa hivi utakuja kushangaa zaidi. Na ujue ukipigwa sana ndio unainuka zaidi. Utainuka zaidi. Keti, usijali. Kuna mtu anaongea na bwana yako na anamuelezea mambo kuhusu, kwanza anamwambia akupinge kanisa na ni mwanamke.
Anamwambia hivyo, wewe unaishi.